Ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, na ripoti kutokea Msolwa mkoa wa Pwani. Zaidi ya familia 300 zimekusanyika hapa. Kama utakumbuka, leo ni siku ya Eid al-Adha ambayo inaadhimishwa dunia nzima. Katika hilo kuna ibada mahususi ambayo ipo katika Eid al-Adha, nayo ni ibada ya kuchinja. Zaidi ya kondoo 25 ambao wameletwa huku kwa ajili ya kuchinjwa, na tayari zoezi limefanyika au linaendelea kufanyika, na waumini wapo wanasubiri ile sadaka ambayo imeletwa na taasisi ya Al-Wadud ikiongozwa na rais wa taasisi ya Al-Wadud Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kutokea nchini Oman. Na sisi tupo hapa kwa ajili ya kukuletea ripoti zote ambazo zitapatikana hapa. Nitazungumza na waumini wa hapa baada ya kukabidhiwa ile sadaka ambayo tumewaletea. Mimi sina la ziada, acha nikuonyeshe kile ambacho kitajiri hivi punde.
Tunamshukuru Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdham kwa kutuletea sadaka hii. Kikubwa kwamba tunasema kwamba tunashukuru na tuna waumini wengi zaidi ya 300 hata 500 wanafika, lakini kile kilichokuja Allah akuzidishie, akuongezee baraka, akuondolee yale yaliyokuwa mabaya, akujazie yaliyokuwa mema. Kikubwa tunatoa shukurani sana, Allah akujazie, kwani wapo wengi wenye kuweza kutoa, lakini kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo, sio kwamba ni utajiri. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongezee.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Tunashukuru sana ndugu zetu, mmetukumbuka na tunashukuru sana kwa msaada wenu. Tunashukuru sana sana sana, tunatoa shukurani kubwa kwa misaada yenu na msitusahau kwa kutukumbuka. Na alafu tuna mapungufu, nataka darasa la kina mama na misaada mingine, mavazi ya Kiislamu tunayahitaji, tulikuwa tunaomba mtusaidie. Tunatoa shukrani sana.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi wanakijiji hapa tunashukuru kufika kwa ugeni huu kwa kutoa msaada ambao tukuutegemea. Tuna miaka mingi hatujapata misaada kama hii. Leo tunaomba ndugu zetu wanaohusika na huyu bwana Abdulkadir basi atufikirie huku tuna mahitaji ya misikiti, mahitaji ya madrasa, mahitaji mengine mengi. Hata zahanati tunaomba kama itawezekana basi tuletee zahanati huku, Waislamu wanapata matibabu karibu, na shule za dogodogo hizi chekechea tunaziita, kusudi watu waanze kujifunza Qurani tangu kwa wadogo wadogo hivi. Msingi mzima wa Qurani inabidi uwe kutokana na watoto ambao wanakuwa wawe wanakuwa na huku na elimu yao wanayo. Masuala ya kungoja mpaka jitu liko na balehe miaka 18 ndo anajifunza Qurani inakuwa ngumu kidogo. Mdomo umeshakuwa mzito na shughuli za utafutaji unakuwa mwingi. Kwa hivyo tunashukuru kwa msaada huu leo wa kitoweo tulichopata hiki. Kesho Mungu akijalia tukiamka na sikukuu, basi tutakitumia kwa shughuli hizo za kitoweo, kama na sisi tumefaidika na huu msaada. Tunaomba misaada iwe mingi zaidi, hata nguo, marobota nguo akija kanzu nini tuletee huku. Sisi tuko Soken. Uislamu umefika huko 1497, lakini mpaka leo misikiti ndio kama hivyo nauona mmoja mmoja. Tunaomba wewe Oman mkumbuke hii nchi mlishakaa, mlishaitawala. Kwa hivyo hali ni bado ile ile mbovu tu.
Matarajio yalikuwa zaidi ya watu 150 kufika hapa, lakini imekuwa zaidi ya hapo. Watu zaidi ya 400 ndio ambao wamejitokeza katika sadaka ambayo tumeleta hapa katika kijiji hiki maeneo ya Msolwa huku mkoa wa Pwani, na wanaomba zaidi kama itatokea katika awamu nyingine, basi ile idadi ya kitoweo ama kondoo wale izidi ya pale ya awali. Na sisi basi hatuna la ziada. Kufikia hapa tunasema wa ilahuna yakfi.
حي على الفلاح.